Na mimi nataka niseme nikiwa Kajiado tutafaulu. Na nihakikishie nyinyi, Kasongo anaenda nyumbani. Ile mikutano yote iko pale Ikulu ni watu wanaenda kumwambia kwa heri. Pale juzi ameita wazee ya nyumba kumi, wazee ya machifu wamefika pale, wamepewa kila mtu 3,000 tatu tatu tatu, alafu amewadanganya ati atawapatia simu ya smartphone. Wamerudi kwa machifu kupiga report. Machifu wanacheka, wanamwambia mnaamini hiyo muongo? Sisi alituahidi tablet, sasa karibu anaenda nyumbani na hatujapata. Kama alidanganya sisi machifu na nyinyi wazee. Wazee wameongea pale, wamepatiwa kila mtu 3,000 kwa gate, wamesema kwa heri, bye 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 bye. Amemalizana na hawa, ameita masheikh, amepewa kitu, amesema bye. Juzi ameita hiyo askari ya ulinzi, private guards, ndio hawa walikuwa wanaitwa watchman zamani, anawadanganya ati atawabadilishia jina. Na sasa aliwaahidi mshahara ya 30,000, wagari wanalipwa 8,000. Kuliko walipe hiyo mshahara ya 30,000 na anawapatia mtu 5,000. Wamemwambia kwa heri. Sisi naomba Katoo Ole Metito, wewe ndio controller ya State House. Pesa wewe ndio uko na funguo ya container pahali pesa iko. Wewe kwa sababu hii watu ya Kajiado walikuchagua kuwa muungwana, pangia hii Wamasai pia wakuje hapo wamwambie Kasongo bye, wachukue kitu yao waende nyumbani, si ndio? Mngetaka kwenda kumwambia Kasongo bye, simuambie bye. Si Katoo ndio mwenye kupanga? Mbona anapangia wengine, hawezi pangia watu ya Kajiado? Pia wafike pale wamwambie bye, wachukue kitu wafanye nini?